Jambo la kwanza, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na afya. Ni jambo la pili, nawashukuru sana ninyi kwa kufika na kwa ushirikiano wenu ambao mmeendelea kutoa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tunapenda kutoa taarifa ya masikitiko ya ajali iliyotokea jana mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 11 kwenda saa 12 jioni maeneo ya Ilongo wilaya ya Mbarali, ambayo ilihusisha viongozi wa jumuiya za chama chetu na viongozi wa chama pamoja na basi la CRN linalofanya safari zake kutoka mjini Mbeya kwenda Ubaruku. Ndugu zangu, ni kwamba tulikuwa na ziara ya mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa, na tulimaliza ziara salama, na sisi kama mkoa tukawa tumekwenda mpakani pale mwa Njombe na Mbeya kwa ajili ya kumsindikiza na tulimaliza vizuri. Lakini wakati wanarudi wenzetu, kwa bahati mbaya, walipofika eneo nililolitaja, eneo la Ilongo wilaya ya Mbarali, walipata ajali mbaya ya kugongana uso kwa uso kati ya basi hilo linalofanya safari za kutoka mjini Mbeya kwenda Ubaruku pamoja na gari ya chama ambayo ilikuwa imebeba viongozi wa chama, waandishi wa habari na vijana wetu wa itifaki. Kwa bahati mbaya sana baadhi ya wenzetu walipoteza maisha pale pale na wengine tunashukuru sana wenzetu kwa maana ya idara ya afya ngazi ya wilaya ya Mbeya vijijini walifanya kazi kubwa sana, lakini baadaye mganga mkuu wa mkoa, viongozi wote wa kanda ya Mbeya tulishirikiana nao vizuri sana kujitahidi kwa namna ambavyo tuliweza kuwakimbiza wenzetu hospitali na kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha yao. Lakini kwa bahati mbaya napo tulipofika hospitali usiku, mmoja kati ya hawa akawa ametutoka. Sasa wenzetu ambao walitutoka jana pale kwenye eneo la ajali, tunaye ndugu yetu, waandishi wa habari mnamfahamu vizuri, tulikuwa naye kwenye kazi, anaitwa Furaha Simchimba. Yeye alipoteza maisha pale pale, lakini pia tunaye ndugu yetu anaitwa Daniel. Huyu ni mwenyekiti wa vijana wa tawi la TIA hapa Mbeya, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Rungwe, naye kwa bahati mbaya alipoteza maisha pale pale. Lakini tulikuwa na kondakta wa ile basi ambaye pata shida, anaitwa Isaya Geazi, naye alipoteza maisha pale pale. Lakini wenzetu ambao hali zilikuwa mbaya, tulikuwa na dereva wa gari hii ambayo tulikuwa tunaitumia chama, ndugu yetu Tadei Focus, lakini tulikuwa na katibu wa UWT mkoa wa Mbeya, lakini pia tulikuwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya, lakini pia tulikuwa na mwandishi mwenzetu Mr. Kalokola, huyu mwandishi wa habari wa Channel 10, nao hali zao zilikuwa si nzuri. Tulifanikiwa kuwakimbiza kwenye hospitali ya kanda na wakaendelea na matibabu, na mpaka sasa hao wenzetu wanaendelea hapo na matibabu. Lakini kwa bahati mbaya sana huyu ndugu yetu Tadei Focus, yeye aliyekuwa dereva wa ile gari, naye usiku wa kuamkia leo majira ya kuanzia saa 8 naye akawa ametuacha. Kwa ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tumeona tutoe taarifa hii kwa wanachama, kwa umma juu ya janga lililotupata. Tuwape pole wana CCM wote, familia zote, na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari kwa changamoto na janga hili lililotukuta. Kwa wenzetu ambao wako bado hospitali, serikali kwa maana ya serikali ngazi ya mkoa na chama tumeelekeza nguvu yetu, macho yetu yako hapo, wanaendelea na matibabu na tumeelekeza matibabu hayo waendelee kuhudumiwa na sisi chama tumelibeba. Lakini pia kwa wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amechukua roho zao, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tumeamua, kamati ya siasa ya halmashauri kuu mkoa wa Mbeya iliketi leo, tumeamua kwa pamoja kwamba tutawaaga rasmi siku ya kesho tarehe 27 mwezi wa pili majira ya saa 2 asubuhi, na zoezi la kuwaaga wenzetu kwa heshima ya chama chetu litafanyika hapa Uhindini kwenye hili eneo lenye wazi opposite na benki ya Mbalizi Road ya NMB. Kwa tunaandaa hiyo ibada hapo ya kuaga wenzetu hao, na chama tumekubaliana kuzibeba gharama zote za msingi kwa ajili ya hao wenzetu. Tumewasiliana na familia na tunaendelea na utaratibu, na baada ya ibada hiyo ya kuaga Tutakuwa na salamu mbalimbali, na baada ya zoezi hilo sasa hatua za kuanza kuwasindikiza wenzetu kuwapeleka huko makwao kwa ajili ya mazishi zitafanyika. Wako wanaosafiri kwenda Dar es Salaam, wako wanaokwenda Morogoro, lakini wapo wenzetu wengine ambao mazishi yatafanyika hapa hapa chama. Tutashiriki kwenye kila hatua na kwenye kila msiba. Naomba nitumie tena nafasi hii kuwaalika wana CCM wote mkoa wa Mbeya kuja kushirikiana kwenye ibada hii ya kuaga wenzetu ambao wamepata maafa haya wakiwa wakitekeleza majukumu ya chama chetu. Chama chetu ni chama cha umoja. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwaalika viongozi wote, wanachama, lakini na wananchi wote kuja kushiriki kwenye ibada ya mwisho ya wenzetu ili tuwaombee Mwenyezi Mungu azirehemu roho zao. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kuwatangazia kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa wote wamesharejea. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi aliyekuwa anaendelea na ziara mkoani Njombe amesitisha ziara na amerudi, yuko hapa Mbeya. Kesho atakuwepo kwenye zoezi hilo, ambaye ni mjumbe wa kamati kuu. Lakini pia tunaye mlezi wa chama chetu, naibu katibu mkuu, ambaye naye ni mjumbe wa kamati kuu, naye tayari ameshaanza safari toka Dodoma kuja hapa Mbeya kwa ajili ya kuja kushirikiana na sisi wana Mbeya. Lakini pia tunaye spika ambaye naye ni mjumbe wa kamati kuu, naye atakuwepo. Kwa ni waombe wanachama wote na wananchi wote tujitokeze ili tuweze kuwastiri wenzetu hawa na tuwaombee heri.